Kwa sasa hivi, are you interested in the same gender?
I was doing it for money. Sikuwa naifanya ati ile kupenda mimi. Mimi siko interested. Mimi niko tu interested ni for money.
So to mean sasa hivi kama tajiri anaweza kuja kuambia I'm giving you 100,000, unaweza kubali kwenda na yeye?
Yes, kama ata deposit. Unajua pia kama atakubali ni sawa. Kama una mimi kama atakubali mimi naweza enda na yeye.
So kwa hivyo tunaweza sema tu kwa sasa hivi wewe ni shoga mwenye anafanya biashara.
Sasa sema mimi ni shoga, ni ile tu ile ya kutafuta pesa. Unajua hapa Kenya sijaijaribu. Sasa hii sijaijaribu, niliachananga nayo. Niliachananga ile nayo.
Okay, kwa hii mtindo yako ya ushoga kitambo ulikuwa na girlfriend?
Ah, mimi sikuwa na girlfriend.
Hujai kuwa na girlfriend? So kukuwa na dem kwa maisha yako.
Ningependa kuwa na dem juu niliona hiyo kazi. Unajua pia iko na side effects.
Kama gani?
Unakuta like unajua lazima unaumia. Like unajua for example unakutana pia na watu wanakutumia vibaya, wanakosa kulipa. Kuna wengine pia wameshanifanyia hivyo. Alafu unajua pia ukifanya una feel ashamed because unajua watu wa community pia they start judging you. Then pia wewe mwenyewe pia it affects you psychologically na emotionally na pia physically. Mwili unakuta mwili kama kuna wengine unakuta anafura nyuma hata ikifika hata wakati wa kwenda kinyesi anahara mwenyewe.
Oh, so kuna venye ukilala na mwanamume mwenzako inaweza fika mahali
Kuna wenye wale kwa wale wenye jazoea pia it depends with your body. Inategemea na mwili wako.
Inaweza fika mahali ukisikia kuenda haja kubwa inatoka tu yenyewe.
Yenyewe huwezi jikaza ati vile usema wacha nijikaze hapa. Masi itafika mahali pale nitapata choo nitajifanya nini? Alafu unajua pia kuna wengine pia kuna hizi lubricants oil wanatumia kujipaka wanapofanya hiyo ngono hiyo ya ushoga.
So mtu kama wewe unatumianga hizo lubricants ama mnaendanga tu mkavu mkavu?
Unajua inategemea na ule mwenye customer mwenye umepata huko majuu.
Inategemea na customer aje, kama ako na kitu kubwa ama kama customer mwenyewe hataki lubricant.
Inategemea. Sasa ni bidii tu mwenyewe ujivumilie ujikaze, si unatafuta pesa.
So changamoto gani ambao ulipata haswa ukifanya hii kazi ya ushoga? Uko nyuma iliweza kuwa uchungu ama changamoto gani?
Ah, mimi naye at least sasa sema tu ni Mungu mimi amenilinda juu at least juu Mungu anajua ile shida niko na. Changamoto tu ni hiyo psychologically kutolipwa, alafu unajua pesa yangu nilikuwa nafanyia. Nilipata familia yangu wamekula huko Uganda. Nilipata pesa wamekula. Wakina sasa mwenye nilikuwa nakaa na yeye nyanyangu, unajua huo wakati huo pesa nilikuwa najiwekea, unajua huwezi jiwekea pesa mwenyewe juu upatana pesa, unajua pesa kwa kono umeweka wapi. Unapata unarusha. Sasa napata wameniwekea pesa kidogo na pesa nilikuwa nafanya ning'ang'ane wakule wafanye nini wavae wa ng'ang'ane. Unajua hiyo kazi pia wewe mwenyewe unajihatarisha maisha yako. Unafanya nini una feel ni kama hapana. Sasa nikapata mimi account yangu iko na pesa kidogo.
Na uliweza kuambia familia wewe kwa kufanya kazi na hiyo pesa ambayo uliwatumia ulikuwa umeiswetia ukawaambia ile kazi ambayo ulikuwa unafanya?
Sikuambia. Mwenyewe tu niliambia ni kazi yangu peke yangu juu hata yeye mwenyewe nilimwambia akaniambia hiyo pesa ulikuwa unatuma ni mingi juu ameshafanya Saudi Arabia, akaniambia hiyo pesa hizi fika hii. Nikamwambia nilikuwa nafanyia hiyo kazi. Juu waliniachia kitu kama 100K kwa account.
Did it affect you vile ulirudi nyumbani after kufanya hii?
Ili ni affect, unajua kwa nini? Juu inafika mahali unaweza hata chizi akili juu unapiga hesabu ile zile una zile vizuri unafanya huko then unapata pesa iko kidogo.
Mama Soweto, since uanze hii kazi ya ushoga umesema kuna ile wakati yenye customer hakulipi. Do you think imekuaffect mentally, physically or even emotionally?
Mpaka inafika mahali mpaka unaanza kulia. Juu unajua kuna wengine pia wanakutumia vibaya, wengine pia wanakuchapachapa, labda mtu anaona unamdai pesa anaanza kukutandika. Kama Mwarabu hata Wahindi pia wanaanza kugonga. Juu yeye bora ameshamaliza na service zake. Alafu sasa unakuta kama for example mimi pesa yangu vile ilikuliwa bado tu naitananga juu. Sasa mtu kama mimi nafaa nikuwe niko mahali nimekaa mahali kama Greenspan, nimekaa mahali kama Lavington. Nakuja najikuta nakaa Soweto ya Kibera. Mimi nilikuwa nakaa Soweto ya Kibera nikatoka nakuja nikakaa hapa Soweto.
Kibera iko na Soweto?
Eh, Kibera iko na Soweto. Tuko tunakaa huko karibu chini ukielekea huko Ngumo. Sasa kama for example sasa unakuta saa hii kama mimi nikasema acha nifanye nini juu niliona kutoka Kibera mpaka hapa Bisenda kuja kuuza mabuni nikaona siweza. Wacha nitafute nyumba tu hapa Soweto hapa chini hapa ya Kayole. Ng'ang'a? Juu kama sasa for example mimi sasa nauza mabuyu, mabuyu naweza hata uza hata labda 500, mabuyu ya 200.
Labda mtu aniite nimpikie chapati, nimpikie hizo vyakula hizo vya Uswahilini, mbaazi nazi na nini, na hizo kubsa. Hizo vyakula za Uarabuni. Sasa unakuta like for example hata unaweza lala you just start dreaming. Zingine za mpaka zingine unaanza kudream na wale watu ulifanya nini? Ulilala nao.
Oh, kuna venye inakuaffectingi.
Ina affecting psychologically. Mimi naongeleshanga hata hivyo watu, naambia mtu, kuna wengine wanapatianga mpaka moyo. Kunajua kuna wengine wanarepiwanga by force. So unakuta huyu mtu lazima umuongelee, umpatie ile moyo ya kufanya nini? Kumwambia hata kama umerepiwa usi give up. Na bado kuna bora kitu ya maana, bora hajakuambukiza ugo, because you can get even HIV and AIDS and STD.
Are you healthy?
I'm healthy.
Soweto.
Yeah.
Because a lot of your friends are worried. The last time tulikuwa na wewe ulikuwa mnono sana. Ulikuwa mnono kama the late Papa Shirandula.
Niligonjeka
Na sasa hivi this is how you look like.
Yeah. Niligonjeka ugonjwa ya diabetes na pressure. Pressure nayo ilishaisha. Sasa imebaki tu ni diabetes peke yake. So nakuta kukopa hizo madawa, lazima nitafute hizo madawa. Alafu pia pale penye nakaa niko na stress. Juu unajua unakaa kwa nyumba ya mtu. Na mimi hata mimi nikasema wacha tu nifanye nijika. Juu natamani hata mtu, hata kama ni mtu anaweza nisaidia, nitafuta kama ni kazi ya caretaker tu mahali, hata kama ni Donholm hapa, hata kama ni Umoja tu. Hata kama naweza kupata nikimwoshea ploti. Juu mimi pale penye nakaa kwa wenyewe. Na unakuta like for example unajua kwa wenyewe pia lazima ukae kwa mazingira mzuri ufanye nini? Ndio mwili hii heal. Mwili yangu haiwezi ikaheal juu sipumziki.
Unakaa kwa mtu kivipi? Landlord ama unakaa unaishi na mtu?
Na share, nakaa kwa mtu.
Mwanamume mwenzako ama dem?
Cousin yangu msichana, sasa unajua kuna familia. Sasa unakuta sometimes anaanza kutukana tu mbele ya watoto wake. Unamwangalia tu. Mara aanze kuongea na, si unajua lazima aongee na Kiganda labda, au aongee na Kiganda au labda yule mwingine kuja aongee na Kidigo, waanze kutukana.
Okay, Mama Soweto, at some point do you usually regret wewe kuingilia utendo wa ushoga?
Na regretting, imagine yake watu interview na I regret. Juu ona haki sasa hivi haki vile haki nakaa. Si kupenda kwangu mimi nikaa hivi. Mpaka nasemanga labda hata ni hiyo labda inanifanya hivi nakonda. Juu unajua nikienda round 1 nilikuwa nikifanya hizo vitu, but unaona vile nilienda round 2 sikufanya hizo vitu, but it still affects me. Juu unakuta like for example na regretting juu hiyo pesa kama sasa for example na regretting nisingeenda Saudi Arabia. Ningekuwa nimefanya kitu ya maana, ningekuwa nikifanya kitu ya maana, ningekuwa Uganda, ningekuja nichukua na manguo zangu napeleka Uganda, nachukua mitumba hizi nikipeleka Uganda nauza, napika mabuku zangu hivyo na ngana ngana. Juu mbona niende niuze Saudi Arabia? Na at the end of the day pesa yangu inakuliwa na watu. Saa hii nakaa kwa mtu ananipatia stress. Siwezi hata pumua. Saa hii niko maskini hohehahe. Yule mwenye hata ule usema nikwambia hata nilikuwa Saudi Arabia unaweza amini kweli? Hauwezi ukaamini. Juu ni maisha, but niko na experience, dhuruku niko experience, utaona kwa niko na experience. Juu mimi najua Saudia juu, najua uko Medina, lakini nashukuru Mungu naweza sema tu hata kama kuna regrets, naweza sema pia na kuna vitu vingine pia kuna vitu vingine pia ni benefits. Juu kuna disadvantage na advantage. Juu kama for example hiyo kupanda hiyo ndege pia niko na, unajua ukiwa na hiyo stamp unaweza enda hata America, unaweza enda wapi, umeona Saudi Arabia, umeona Egypt. Juu mimi nimefanya kazi nchi tatu, nimefanya Egypt, nimefanya Saudi Arabia, nimefanya South Africa. Na hizi manchi hizo sasa, hizo za Southern Africa, Botswana, Namibia, kutembea tembea.
So Soweto, what's your relationship or with the people that ate your money? Ile pesa yenye ambayo ulikuwa unafanyia ushoga pale Saudi Arabia.
Sasa tulishakosana na hata mimi niliamua Uganda sikanyagangi Uganda. Niliamua Uganda sikanyagangi, niliwacha kabisa kukanyaga Uganda. Juu hata sasa hata mimi sina simu, hata unaenda simu, hata unaenda simu, hata communication ya simu hizi si simu hii ya touch. Najaribu juu kitambo nilikuwa TikTok but simu ikapotea. They used to see me and they start commenting. They need to discuss with me, they need reconciliation. Nikamwambia if they need to reconcile with me, they must give me my ma.
How much was it?
It was like 500,000. Juu nikatumia zao za kula, juu nilikuwa nahakikisha wamekula vizuri, lala vizuri. Juu najua malaya nilikuwa nafanya juu inafanya unakuta Saudi Arabia uko na 3, uko na hata na 500 au 600 au hata 700, it depends. Juu mimi nilikuwa nafanya ushoga. Unajua they give me that 100 riyals nini, I sent direct. Ule Mwarabu anatuma hata kwa account inafika kwa direct. Unajua sasa hizo uko na karibu line karibu mbili. Sasa ile nyingine ni ya kutupa.
What is your worst or the most Thing you usually regret about your first journey to Saudi Arabia?
Niyo mateso. Unajua, for example, my first worst regret, we used to work with an Ethiopian to clean. So Ethiopian anakuja akaleta kichwa ngumu. Do you know he was being thrown from the building, from the top of the building to down. So unajua kukufa, wewe una imagine hiyo kitu. Unajua umezoea hii mambo ya nini, uko na ile humanity.
Alirushwa kutoka juu?
Eh, kutoka juu ya ghorofa mpaka chini.
Kama anajua ama walimvamia tu?
Hakuwa anajua. Sasa tuliambiwa tupande juu kwa stairs. Alikuwa anadai mshahara. Unajua mimi nilikuwa kama mjinga, nikamwona sister yangu ukiona Mwarabu unafaa kuwa kama mjinga juu kwa nchi yake. Tukaambiwa, akatuambia anataka kutuonyesha example, akamwambia kuja ukanyaga hapo mbele. So alimthrow. So after throwing him, alikufa. Hiyo mambo yake ikwisha, na huyo mtu hajeshi kwa mpaka wa leo. Sasa unajua, then the second thing niyo my worst regret, unapatiwa mabakisho, imagine chakula leftovers. Then unakuta like for example somebody anakuita, anakutukana majina zingine, anakuita wewe ni monkey. You sleep for 4 good hours in Saudi Arabia. You really even wonder, what did I come to do in this country? What did I come to do in Saudi Arabia? Why is this my life? Ikafika mpaka mahali you just feel like si wewe uko depressed, uko frustrated. You came to look for money, but you came to look for what? Hiyo njia unatafuta pesa nayo, unatafuta njia kwa njia mkato. Unakuta like for example, unakuta like hiyo ushoga, unaona unalala labda na mtu anakataa kulipa, mwingine anakulipa pesa kidogo, mwingine labda anakutumia vile vile anataka because anakuwa anakuambia uko nchi yangu utafanya nini? Anataka usleep na hiyo the whole night. Mwingine mpaka hadi unashangaa there are some even people who are dirty, hajaoga, anataka kulala na wewe. Unajua pia unaomba tu Mungu asikuletee maugonjwa ugonjwa hizi maugonjwa hata hizi ma infection nini. Nimepitia mingi yaki.
Na hao watu walikuwa wanajuaje wewe ni shoga?
Do you know kuna vile unaweza jiuza online, kuna online businesses. Unajua sasa, do you know, it's like for example you can say barter trade. You know, is a trade. When I start selling to this one, anaga ambia mwingine hivyo tena. Sasa it just gone like communication.
Alright. So sasa hivi Soweto, one last question tukifunga, cause naona kunanyesha. Sasa hivi ukiweza pata mteja hapa Kenya, umesema ni malipo tu, wa Kenya ndio hawafiki bei.
Hawafiki bei.
Sasa hii ukiweza pata mwenye anafika bei, unaweza fikiria kufanya hiyo biashara tena hapa Kenya?
Sasa ina hapana. Sasa wacha tu mimi sasa miaka yangu imepita. Sasa niko na 30 years. Mimi kazi wacha watu wadogo wafanye. Juu nimefanya hiyo kazi na kule kitu inanisaidia. Labda mi mtu aamue tu mwenyewe kuniboost na stock au anibuyia hata simu ya touch. Wewe najua nyinyi, mimi najua nyinyi interviewer, huyu mtu labda mkimleta anaweza nibuyia si niingie labda nifanyange mambo ya TikTok, YouTube na Instagram. Juu mimi nimechoka na hiyo kazi. Juu imeniumiza physically, imeniumiza mentally. Sasa niko mgonjwa, lazima hata pesa hata ya dawa.
Uko mgonjwa wa diabetes peke yake?
Aya, diabetes peke yake, HIV sina. HIV nilienda nika confirm wakaniambia sina. Hata hiyo kwanza ilikuwa kitu ya kwanza niliona nikikonda. Hiyo ni kitu ya kwanza nilifikiria. But nikaambiwa HIV sina.
Okay, is there a time kama ulikuwa unahusiana na hao watu, kuna time mlikuwa mnaenda nyama kwa nyama or most of the time mlikuwa mnatumia protection?
There's no protection in Saudi Arabia. There are no condoms. So tunaenda nyama kwa nyama.
There are no condoms.
Yeah.
What about test kits?
No, there's test kits. You know, just this your time because we were the boys. Kutoka nje kwenda kuhudumu kwa hospitali, you must have that passport or that iqama. So unajua kuna nchi zingine huwezi enda mahali without hiyo ID kushughulikiwa. Lazima ukuwe na kitu kuonyesha uko na kadi ya umekuja kufanya kwa nchi.
Okay, now that you've said that umeacha hii kazi na sasa hivi umerudi Kenya na unateseka and vile nilikuona umebadilika sana, umekonda. Ni nini ambao ungependa kuadvise wale wanaume wetu ambao wanajihusisha na tabia ya ngono?
Wote hata wasichana. Wote tu mimi naweza waambia mtu tu fanya unafanya kazi, usitegemee njia ati usitumie shortcut. You know shortcut itafanya nini? Kuna vile it has consequences. That's why I tell people that it has consequences. But you know when you use the long way, it may be having the challenges, but at the end of the day utapata ni matu. They are my friends now who they are in America, they used the long process. They are in America, in UK, in Canada.
Sometimes there are some who mock me, there are some who send me money na wana boost biashara. Hata kuna wengine wanakuja wanatembelea wananiambia, "Mama Soweto, pole kwa msiba." Juu tunajua nini? Shida, because they used to see me nikifanya hiyo gay. Kwa hiyo dormitory, because you know we sleep in a dormitory. So nakuta, like for example, mimi naweza tuambia my youth, na kama hata wewe ni lesbian, tafadhali hiyo tabia tu sikatai. Kuna wengine pia ni hormones tu zao, huwezi kataza mtu, you can't judge someone. Then stop judging those people of LGBTQ. Do you know you may be seeing a girl ana ako attracted kwa girl mwenzake, si kupenda, labda ni hormones. Hiyo mimi I really educate people. Kuna mwingine atufanya hata nini, hata umjaribu kumtandika, hata kufanya nini, hata kumadvise. Hiyo ni kuna wanaume pia kwa hivyo. So ni nini juu sahii hii dunia mambo vile inaenda, so unajua inabidi tu tuelewane tu. Kuna mwingine labda anafanya piga ushoga amezoea, hiyo ndio inampatia living. Juu Mkenya mwenzake hawezi kusaidia. Sasa inabidi uachane naye maisha yake. Mtu atakusikiliza akusikilize. Juu kuna mwingine anasema anadanganya. Wewe mwenda mwenyewe ujione consequences. Na kama uko na masikio unanisikiliza, tafadhali hiyo kazi si rahisi. Hiyo kazi si rahisi. It's the worst work. Hata at least hata prostitution mara 10. Juu pesa ni nyingi but to enjoy. Sometimes to sit even on a chair, it is not comfortable.
It is not comfortable aje, like?
Do you know, for example, kwa vajo mara kwanza kukaa kwa chair. Do you know this, you sit comfortableness. Si inabidi uingie ulale. You sit like you are sleeping.
Being that wamekuumiza huko nyuma.
Sometimes hata ukienda kwa choo you just hara, alafu or ukifanya kutoa feces, you feel a lot of pain. You feel a lot of pain.
Maybe uweze kuongea na mafans wako, uambie your last word na namba yako.
Mimi naweza ambia mimi my fans ni vile nimewamiss mimi kidogo, ni vile sasa sina simu. Kama kuna mtu anaweza nibuyia simu au anitafutie hata kazi hata caretaker, hata kama ni Donholm, juu mimi niko ready kufanya, juu sasa mimi sina hao, sina nini. Hata mtu anaweza nibuyia gas, mimi napikanga ngumu, hata ma interview anaweza kuja kupiga pale picha biashara yangu na uzanga mabuyu na nini. Hata kama unataka anaweza hata kama ni kanyumba kadogo, bora iko na gas, kama mattress kadogo au jiko, mimi naweza shuku juu sasa sina place. Juu hata ukiniona hata mwenyewe unaona suna hata vile vile nakaa niko desperate, nakaa niko na stress, sijatulia bado. Kama kuna mtu mimi naweza mchungia au vizuri. Bora tu mimi mambo ya maji hapo sijajua mambo ya stima, but me I can do thorough cleaning. Juu sasa sina do, hata nilikuwa nafikiria hata nikipata kama hata ni pesa niende hata hapa South Africa au Botswana nifanye hata kama ni kazi hata ya ku harvest grapes. Juu sina job, itanibidi tu niende hata kama nitatumia inji ya illegal, hii ya illegal migration. Juu sasa I don't have job, my fans. Juu kama kuna mtu anaweza nisaidia hata kama ni wakina Pritty Vishy, juu mimi najua Pretty Vi, Pri, na, I know Pritty Vishy. Hao wakina Manzi wa Meru, wakina nani, juu hata tunajua ni kwa LGBTQ, but kuna wengine ni maisha tu yao. Mimi naweza ambia mtu, my fans, msijudge mtu. Na msi juwezi juu ya kesho. Juu unajua wanasemanga nyani haoni kundule, ufai kujudge mwingine na ilhali yako juu yake. What you do, you just pray for that person. Just tell God to change that person. For example, me, mwingine alikuwa ananiambia alikuwa ananiombea. Alikuja pale kwa job akaniambia alikuwa ananiombea. Juu sasa hakuna job. Mimi nikipata mtu anaweza pata kazi yake caretaker, bora nipate tu mahali pa kulala, mattress na gas, hata kama ni ya kupikia. Na mimi hata stima mimi sina shida, hiyo ingine itajiletea yenyewe. Gas niweze kupikia ngumu yangu na mabuyu yangu. Ni hivyo. Na naweza pia wachia namba yangu pia. My number is 011 27 59 090, or you can call me in 07 46 40 6185. Na kama kuna kitu kingine pia unaweza niuliza pia, naweza pia jibu kama kuna maswali mengine uko nayo bado.
Okay, asante sana Soweto, and I will see you next time for part 2. Kwa wale ambao bado wangependa kusikia sauti yako clarity.
Alafu nilikuwa nasema kama kuna ma interviews wengine wanataka kukuja kuni interview, niko pale B Center, na pia unaweza ona namba yangu hapo chini. Ukuje uni interview. Na nimeshukuru kwa hii channel yenu, sijui na mnaita aje?
Auka TV.
Auka TV.
Yeah.
Na huyo Auka naweza tamani kukutana na yeye hata kama niko ofisi anifanyie interview tena. Na Mungu ambariki.
Okay. Asante sana and see you next time, Mama Soweto.
Thank you.
Kwa majina kamili?
You can call me Collins.
Collins who?
Aura.
Collins Aura. Okay.
But najulikana Mama Soweto. Ukinisearch kwa TikTok, nataka I need more followers. Na account yangu pia irudi.
Okay, asante.
Sawa.